Hayo hatukuyasoma kwa waliotangulia. Kama ingelikuwa iko wangelianza wao, lakini tunayasoma kwa machafu ambayo yanazunguka. Kabla ya kuipatia ahkamu, wao walikuwa na matamanifu sahihi, si walikuwa nazo, na wao walikuwa wanafanya kitendo sahihi.
Ndio.
Kwa nini hawakuwa wanafanya vile?
Sasa
Sasa kabla ya kuenda kule kote mbali, utakutana kwamba imejengeka hizi fikra kutokana na haramu. Kama watu wasingekuwa wanatizama hizi haramu, watu wasingekuwa na hizi fikra za haramu.
Kweli kabisa.
Ndio maana sidhani kwamba inafaa.
anasema juu ya nani erection. Mimi ni sana. Kuna wanaume wengine iko na nani sana sana, mwanamke anasuka. Sasa hapati ile erection. Sasa mwanamke anaweza kumcaresser na kumnyonyoa kule kusudi ipate apate. Unasikia ndio ile kutokana na hiyo. Unasikia? Bazungu wanaexplique comme ça c'est aussi kwa
Mimi sijaenda kwenye hukumu, niko naenda kwenye uanzilishi mpaka watu wajifikirie yale ambao waliokuwa kabla yetu walikuwa na yale yote ambao ni matatizo, mpaka watu wajifikirie yale. Nadhani ni kutokana na haramu ambazo zilizidi mu watu ndo zikawapelekea fikra kule. Kwa hiyo kwa Muislamu sidhani kama hilo jambo linapendeza.
basi
Erection ya tosha tu ukamwona mwanamke wakisha
Kuna watu ni wagonjwa.
Sasa
labda huyu ni mgonjwa ndio tuseme.
shechoro hali ishatokea.
Kuna swali kule.
Sehemu ni nyingi za kuweza kuchezea.
Na mwanamke ana sehemu nyingi ambazo unaweza ukakuwa stimule wewe.
Ina depend.
Labda huko mwekufa sasa.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, mimi niliwahi kupokea wakati wa mbele sana, hasa kama mwanamke akitoka katika siku zake huwa panabakia sumu fulani fulani mle. Sasa ni vizuri zaidi anachukua kileso kizuri, anatiako parfum, alafu anaingiza ile sehemu yake ya siri siku moja wala siku mbili, eti ile parfum inaweza ikakokota ile sumu, afu mume wake akamwingilia kama vile kawaida. Ndio nilipokea hivyo.
eske na wanawake wa vijijini watapata
Naam, barakallahu fikum. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa jitihada za shekhe wetu Sheikh Cholo, mashallah, barakallahu fikum. Maswala haya kuna hukumu fulani zinachukuliwa kutokana na madhara. Zamani watu walikuwa wanasema sigara ni makruhu, katika mlango wa makruhu, lakini viwanda vya sigara vyenyewe vikasema ni haramu. Kwa sababu gani? Kwamba hii inadhuru afya. Kwa hiyo inategemea vile vile kutokana na hali na matokeo, hichi kitu ikawa haramu kutokana na hali ya matokeo yake jinsi yanavyopanda. Wallahu aalam. Maadamu ni vitu ambavyo havikuja kwenye sunna wala waja wema waliotangulia hawakuvizungumza. Kwa hiyo moja kwa moja vina hatari aslan, vina hatari japokuwa watu fulani watakao wanaweza kuwa wanavipenda, lakini vina hatari. Ama swala la parfum katika yale maumbile, Mzee John nafikiri ufahamu kwamba yale maumbile ni maumbile yana hatari vile vile, kiasi kwamba kukiingia vitu fulani ambavyo vinaweza vikaleta shida, vitamletea shida ule mtu.
Inacrea infection.
Yani we pimia tu kwamba ile sehemu kuingie tu kitu kama vile pilipili itakuwaje?
Hatari sana.
Kwa hiyo ni mfano wa donda, ni mfano ambapo kuko donda, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile sehemu amepakinga ye mwenyewe vile anavyojua. Unaona, amepakinga sana vile ambavyo jua. Lakini masuala kusema kuwa kutakuwa sumu ya damu, ni maanake ni uzembe wa mwanamke katika usafi.
usafi.
Unaona, kwa sababu Uislamu umesema msimuingilie mpaka jitoharishe.
Unaona, na kutohara Kiislamu iko wazi namna kujisafisha mwanamke na nini hivyo. Kwa hiyo hiyo harufu. Naam, naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, pale nitaka kuzungumzia ile fasi unazungumzia kutokana na utafiti watu wanakuwa wanafanya, wanatuambia kama pale ni pana usafi wake na haijalishi tena wewe ongezee usafi, kama vile kuna zile sabuni fulani ukiweka kwenye maji, mwanamke akiweka kwenye maji anaogea, inasafisha zaidi. Lakini kuna wengine wamekuja wakakontredire wakasema pale hapaombe utumie sabuni au kitu yoyote, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amepaumba na ile maji yake fulani yenyewe ni dawa tosha, yaani haiombe tena kumchele nani. Kwa kumwongezea, bila kusema perfume au nani, kuna sehemu zingine hawatumii perfume, wanachukua kama ni chetezo
Na ubani na uti,
na ubani na udi, alafu mwanamke anaweka maji mdomoni ya moto, alafu anajifukiza. Sasa ile udi inakuwa inampandia, akifanya saa kadhaa kwenye kile chetezo, ile harufu ya ubani ya udi tayari itakuwa imeshaanza toka ndani yake. Inatokana na nani? Saa nyingine ni utamaduni fulani unaingia ndani, unamwingilia ndani kwa chini, alafu akifanya saa fulani iko kwenye ile anajifikia, itakuwa tayari imeshaanza tokea kwenye mdomo.
yani moshi unaingia katika.
Ndio maana ile ya nani nafikiri itakuwa na madhara pia, kama vile ulitumia sabuni ile.